Hautupikiake humu chakula.
Musanga Nyarubongera.
Baba yako mkubwa.
Ule wa pale kwenu Saki. Ule ni babangu.
Omwatani baseme niuwa juu na wera nsoni.
Sasa wanajua.
Wera nsoni. Iko muyombangu ni wakwetu Bukavu.
Toka pale Saki kuna kwa Fabrice Mkirita.
Acha, acha vyako.
Huko kwa Fabrice.
Hapo na putre, sevru na putre. Omo basi atonga ndio ya kitangu.
Pale ni ndugu yangu Mtanzania.
Acha.
Mtanzania wanajua kisi pale.
Ile njoo kazi yenye mko ndani saa hii. Kwa kwanza kwa mlango na kisi mlango na yacha kule yo peke. Bwana kikoroga chai ndio basi.
Bibi oh, bibi oh.
Nenda leta wageni saa hii. Kwa chakula mingi. Na wewe ende kule kumulango.
Mary, nadhani kila kitu kipo wazi. Nimeshakwambia kabisa kwamba mpango wa mimi kuoa kwa sasa hivi umevurugika na siwezi, kwa sababu ratiba mdogo wangu kule kuoa na mimi ndio nasimamia jukumu lote, sasa hivi limevurugika nalo pia. Ilikuwa takiwa kwanza mdogo wangu akioa ndo na mimi sasa nichukue jukumu la kuweka wewe ndani. Nitawezaje mimi kukuoa wewe wakati kule nimeshapoteza kiasi kikubwa cha pesa, nimepoteza kule. Tumetoa mahari leo hii tumeshaandaa kila kitu. Alafu unakuja kuniambia kwamba nikoe. I say nimevurugika. Yaani sipo vizuri kabisa, naomba uniache.
Sawa Richard, nimekuelewa. Lakini utambue na mimi nina familia. Familia yangu inajua tunaenda kuoana hivi punde. Sasa unafikia wapi huko?
Mariam, hata kama hivi nyinyi mabinti wa siku hizi mpoje? Yaani nye mnapenda vijana tu wawachezee. Hivi mimi nitakuweka wapi? Hata kama nina nyumba na sehemu ya kuweka mimi, utaishije hapa? Eh? Mimi sipo kiivo Mary, naomba unielewe. Tena ningekuomba tu usimame uondoke.
Hapana Richard, usifikie huko tafadhali. Nakuomba.
Kwa hutaki kunielewa, si ndio? Hutaki kunielewa? Simama, simama. Simama, simama, simama.
Hapana, usifikie huko Richard, tafadhali.
Naomba uondoke, naomba uondoke.
Hapana Richard, tafadhali nakuomba.
Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Nakuomba Richard, tafadhali. Richard. Richard. Richard!
Shanga karibu.
Nani? Ni sawa.
Ndio shanga.
Siku mingi mtoto wangu.
Karibu shanga.
Ndio siku zapata hapa mnanitupa tu hivi.
Karibu kwa mnyumba.
Ah, sitaikala ndaikala hapa. Nje prince iko. Nitie kwanza. Mwanaume.
Karibu shangaa.
Prince ni sawa.
Ni sawa.
Siku mingi.
Siku mingi.
Ushakomala na njoo kukia nisalimia hakuna. Siku zapata hapa. We apigana kukia nisalimia sio kwa sema shanga shanga leo hivi kwa wapi?
Shanga sunashe atuuzavi ya kutoka ndio vile mameka vile yao.
Prince na wewe sasa na wewe na kusema topige soko kwa shanga hakuna.
Mama kufi tushakuwa deconcentrate wote tunaanza kwenda
Sasa si ndio kukia nitembelea njoo mzuri kukuya ma stress zinaisha, unafika pale kila kitu kiko pale unapata vyote maana pale na unakuwa tu huru.
shanga tunaishi kwa huru, lakini shazoea tu kwa bakia tu humu.
Sawa, hakuna shida. Nikizani vile vinataisha sasa. Yenye vimekuwa nanileta hapa, nimekuwa nakuya mwe niende na nyie kwangu. Unaona ai Prince?
Tumeshangana hapa kwa tunaishi tu bien.
Bana na nyie. Kwanza mogopaki mwa hii nyumba nyie peke. Kwanza sikuwa karibu yangu njoo mzuri, mie niko ndugu yenu. Kila kitu kenye mtapenda mtakipata kwangu. Kubakia tu hapa nyie peke, si unaona kama viko haviko mzuri, havisone bien.
Shanga Sasa tu wakia tu.
Hapana Prince. Haiko kusema sehemu shazo. Mimi niko na kila kitu na masomo surtout. Na kusoma mnasoma, mekubakia tu hapa kunyumba haiko bien. Na mimi shangazi yenu niko tena sikose kitu, niko na mali.
Siku hizi tu bakia hapo na kwa tufundisha.
Pana bisone mzuri. Juu pale mkishaanza soma na mko karibu yangu, pale ndajua gisi ndabatrete mzuri. Kama uko na besoin collation, kama uko besoin nini, kila kitu nabafanyizia watoto wangu. Umwe tu mkwe karibu yangu. Basi kubakia nyie peke mwa nyumba pata hapa. Na nyie muone tu kama vinawajene lakini. Amuogopake kwanza. Mko na roho za nguvu. Ndio vile tu wenye mmekuwa nanileta.
Shazoea.
Mkuye kwangu musome, kila kitu nabapatia. Maki kama uko na besoin, kyote kinapenda na kufanyizia mtoto wangu.
Kweli ile shangazi nasema juu na wewe mzazi wetu hapa tunabakia naye kudunia. Juu unaona mama na papa wote hatuko na shida kubakia hapa haisone bien.
Okay. Maana mjitayarishe, mtwale tu nyie sakoshi, msitie tamu manguo ya mingi. Kule ndabozia manguo, kila kitu nabafanyizia. Mtwale tu sakoshi, msemo hii manguo hata ngapi ngapi, si ndio abi? Mbona kwa sababu furahi?
Abige furahi hapo tunda kwa shanga.
Mwende mleta juu saa hii saa zinaenea kwa kwenye nda yenu.
Ndio shanga. Chunga sutale mbio mbio. Jaraji.
Okay. Hey. Hapa rai natani maliza njoo. Si wanaitika kutoka hapa. Banatoka kila kitu mnamaliza mnauzisha. Susi yangu ilikuwa tu batoke na nimebatosha.
Fuck boy.
Kuna kingine? Au ndo umeenjoy show?
Nimefanya hivi bila makubaliano yoyote mimi na wewe. Nimefanya hivi kwa sababu ya rafiki yako nampenda.
Mbona kama hauniamini? Mimi Isha namuweza, Isha namumudu, mshikaji wangu huyo wa mwanangu, mbona unazingua? Huyu jamaa namuweza. Isha yule muuni wangu yupo chini ya himaya yangu. Ah, see.
Kifupi, sina shida na wewe. Nina shida na rafiki yako.
Si ushazingua. Mwanangu umezingua. Isha yule namuweza, yule wa kwako yule. Afu nimeenjoy tu ndo mwanangu. See, mtamu. Oya, ukimalizana na Isha, mwanangu anapita au sio? Basi cheza mbele. Cheza mbele.
Wakungumula mula. Approche mama. Approche, approche. Rendez-vous à l'aise. Feel free.
Hizi saa zote nipige hodi, ulikuwa unafanya nini huko?
Mama, iko busingizi ndio ilikuwa nimeniba zangu.
Usingizi manake njoo kulikuleta hapa.
Nisamee mama. Mimi kwa na ndio mama.
Ilikuwa ya kwanza na ya mwisho. Uko nasikia? Siku nyingine tena nifike hapa nipige hodi na unalala tu pale ndire njoo kazi ilikuleta.
Do you know?
Haiko usingizi njoo ilikuleta hapa.
Hawezi.
Aksone. Aksone. Aksone.
Oui, mama.
Maana unafurahi tu gizi unaacha nyumba wazi. Eh? Wache mlango wazi, wache televisheni inawaka. Unaona ni vya kupendeza kweli? Wewe na mzee Kongoro leo mmelamuka hai. Mumwana anifungia mlango na mwingine naye anaacha mlango wazi. Unajua kama vidudu ambavyo vinaweza ingia huko. Eh? Ule nitia kule mzee Kongoro. Kuna kuya kuya tu. Bila haya. Tena presenter wageni. Pense ule mzee Kwangwaru na ule pale ni Aksone. Mzee Kwangwaru anafanya kazi pale kumlango, Aksone ni wa mumu. Aksone huyu ni Prince na ule pale ni Abigail. Hawa ni wageni yetu. Ubakamate tu gizi saba watoto wa mwai nyumba, wacha kwa watoto wa nyumba juu wanaanza ishi hapa. Ni watoto.
Abo ni baboye.
Nikwambia ni baboy wala ni wetu. Watoto wa ule kakangu mwenye alikufaka si mnakumbuka? Waki hapa waisha kuwa wetu sasa.
Pardon mama ngulizi. Manake haba ni mayatima.
Eh? Nisha kwamba ni watoto wetu di. Nimekwambia ni wayatima, ni wetu. Yote kenye wanasema mnawasikiliza. Yote wenye manake vyote watakwambia unasikia. Nataka kuonesha chambre, ile chambre kule atailala ndani ye dada. Ile chambre ya pili. Ya ile ataingia ndani na ile chambre nyingine ile ilikuwa wageni zamani. Ile ya pembeni ya Johnny, ya kaka Johnny, itakuwa.
Ya corridor. Eh.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Angel, Angel, pokea basi simu. Pokea simu angalau nisikilize Angel. Ina maana hutaki kuongea na mimi. Hutaki kupokea simu yangu, basi na mimi nataka nilale hapa hapa. Ni maana utakuja kunitafuta Angel.
Unaendelea kule. Eske kule mko bien? Okay, na sie huku tuko bien sana. Eske sasa ushalala? Oh. Okay. Pale ni hakuna shida. Eske audio yenye nilikutumia ushisikia? Ah, nilikuwa nakuulizia njoo juu ya ule rafiki yako nani Happy. Sasa tuko napenda tuongee naye, rezo iko nacheza sana. Siwe ni juu ya nini? Oh, ni usiku kule? Okay, sawa basi tutaongea nyuma basi, ngoja niache lala. Hakuna shida. Tunaona hata kesho.
Isha. Isha mdogo wangu. Ina maana unisikii? Hivi unaweza kuniambia nini sababu iliyosababisha mpaka uje ulale haya maeneo hapa karibu na chooni? Eh? Yaani unaacha nyumba unakuja kulala maeneo karibu na chooni. Hivi unajua kwa sasa hivi ni saa ngapi? Eh? Mdogo wangu, mbona hujihurumii wewe? Unadhani mapenzi yatakupeleka wapi mdogo wangu? Usiku huu upo nje, umelala nje. Eh? Hivi unajua ni mangapi yanayopitika usiku? Unajua ni mangapi yanayotendeka usiku Isha? Eh? Mdogo wangu, mbona unakuwa hivyo lakini? Isha, sinaongea na wewe.
Blaza Richard, kile unachokiongea sio kwamba mimi sikusikie. Mimi nakusikia kwa kile unachokiongea, naelewa. Lakini blaza, hivi ingekuwa wewe sijui ungefanya kitu gani? Sawa. Sawa. Unaongea mimi ni chizi sababu ya mapenzi. Mimi ndiyo nimekubali mimi ni chizi. Lakini blaza, nakuhakikishia umbwa, nyoka, samaki na vyote vinavyotembea usiku haviwezi vikaniangamiza. Kifo changu kitakuwa na jina, kitaitwa Angel. Blaza, hivi Mungu angekubadilisha angalau kwa dakika chache tu ugeuke kuwa angel, uangalie jinsi gani ninavyoteseka sababu yako wewe.
Isha, yaani umefikia hatua ya kunikosea mimi heshima? Eh? Yaani mimi kaka yako leo unafananisha na mwanamke? Unafananisha na mpenzi wako Isha. Sasa naona mdogo wangu wewe kama ni uchizi, sio chizi wa mapenzi, ila wewe ni chizi kweli. Yaani wewe ni chizi kweli. Haya, okay. Sawa, haina shida. Mimi si mwanamke? Haya.
Ah! Angel! Angel!
Ngoja ngoja ngoja. Kwa nitaka kuuliza kidogo. Iwe kama juu ya mariage unaipanga hayo. Okay. Hakuna probleme basi, mimi nakuaminia. Ndiyo. Sawa basi. Je t'aime mon amour. Ok? Bon dodo, bon sommeil. Sawa, tuonane kesho.
Hakuna hata shida. Eh. Pale hakuna hata problemi. Habana shida yoyote. Mie njo vyote. Eh, mie njo vyote basi bana. Ni yatima bana baba bana mama. Nisha bakamata zamani hakuna shida. Eh. Kwa kukoroga tena watu, mie njo vyote baisha kwa zamani kwa mikono yangu.